Bana, siku ya jana ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake mwanadada Queen Darleen, mama yake Balkis, ex-wife wa Kisaka. Jamani, dunia hii yani sasa hivi ni kama ndoto. Of course imebaki tu story na sio kitu real kabisa kabisa kwamba ni watu ambao bado wapo kwenye mahusiano ama ile ndoa ambayo ilikuwa inatikisa kweli kweli mtandaoni. Kila ukiingia unatamani kwenda kumwangalia Queen Darleen ameposti nini ama ameandika nini kumuhusu mume wake ama Isiaka ameandika nini kumuhusu mke wake huyu. Sasa hivi haipo kabisa, na hata katika birthday hii jamani, kumekuwa na ukimya wa hali ya juu. Huyu Queen Darleen anazidi kutengwa na Isaka, lakini vile vile anazidi kutengwa hata na familia ya Diamond Platnumz. Can you imagine? Miaka yote hiyo, hata mwaka jana tulikuwa tunaona namna ambavyo kwenye birthday ya Queen Darleen huyu Diamond Platnumz amekuwa akimposti, Mama Dangote amekuwa akimposti, lakini siku ya leo ni kavu kweli kweli, mpaka najiuliza kwamba Queen Darleen amekwama wapi. Lakini umekuwa ni mwaka ambao birthday yake imepoa kuliko miaka mingine. Sio ni kwa sababu mambo yamekuwa mengi, kwa sababu huwezi amini watu wengi sana wameshindwa kugundua. Mimi mara tu baada ya kupita kwenye peji ya Esma Platnumz nikagundua la kumbe ilikuwa ni birthday yake Queen Darleen. Hey, mbona kuna ukimya kiasi hiki? Lakini late kama wanafamilia wangeishambulia, akiwemo Mama Dangote, ikiwemo Uncle Shamte, ikiwemo mwenyewe Diamond Platnumz na mambo mengine, kama sidhani kama kungekuwa na ukimya huu hapa. Kwa hiyo ni kama familia inazidi kumshushia thamani, unafahamu, wamemchukulia kama ndugu yao, especially Diamond Platnumz hajamwacha mazima, amekuwa ni sehemu ya familia yake, na ndio maana tunamuona Queen Darleen akihusishwa katika event zinazohusu familia, licha ya kwamba naye ni mwanafamilia hata kwenye kampuni ya Wasafi huko Wasafi Classic Label, kwa ni lazima tu tutamuona sehemu kadha wa kadha, lakini hata tu zinazohusu familia, naye pia anamchukulia Mama Dangote ni kama mama yake mzazi kwa sababu amemlea. Na hata kwenye birthday ya Mama Dangote, Queen Darleen alipata kuzungumza kitu. Lakini swali ni je, kama Diamond Platnumz anamchukulia huyu kama sehemu ya familia, kama kweli dada yake, unaelewa, waliokuwa wote pamoja, licha ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha yametokea na imegundulika kwamba si watu ambao wameshare baba biological, unaelewa, ni kwa nini asifanye kama anavyofanya kwa watu wengine kuhusiana na party, kuhusiana na mazawadi? Kwa sababu kwenye birthday ya mama yake tuliona kitu ambacho amekifanya huyu Queen Darleen, I mean Diamond Platnumz hakuwepo, lakini alihakikisha kwamba anamuishi, alihakikisha kwamba anampatia zawadi kupitia kina Esma Platnumz. Wamempa zawadi ya shilingi milioni 20 na bado Diamond Platnumz akawa anamletea vizawadi. Zuchu naye alifanya the same. Esma Platnumz kwenye birthday yake tunaona Diamond Platnumz anavyojitoaga hata katika mambo yake na kadhalika. Diamond anaweza kaenda huko akarudi na zawadi, unamkuta tu Mama Dangote anashukuru, asante mwanangu kwa zawadi. Unakuta tu huyu kunani somebody Esma Platnumz anasema nashukuru kwa zawadi, Zuchu anasema nashukuru kwa zawadi, lakini mwenzangu Queen Darleen linakuwa ni jambo gumu kweli kweli, ina maana anasahaulika. Of course katika familia ya Diamond Platnumz mtu ambaye amemuishi Darleen kwenye birthday yake siku ya jana ni Esma Platnumz peke yake. Ni Esma Platnumz peke yake ndiye ambaye amemuishi hapa Darleen. Akasema kwamba heri ya kuzaliwa Queen Darleen, maisha marefu yenye baraka tele. Lakini huwezi amini hata like hazijafika 100. Watu ni kama sijui anamuonaje, unaelewa eh? Yaani sasa hivi ni kama tayari amesha ishiwa hivi, hata nguvu ana, yani hivyo, yani unafahamu. Kwa ni kama Esma ndo ametukumbusha kwamba kuna birthday. Lakini hata kwa upande wa Zuchu pia nimeona amemuishi. Zuchu ameposti picha ya Darleen then akaandika happy birthday dada D Queen Darleen, aliandika hivyo. Na unakumbuka hata Darleen pia alishawahi kutueleza kuhusiana na Zuchu na Diamond, akikana kabisa kwamba hakuna kinachoendelea baina ya Zuchu na Diamond. Akatuambia kabisa kwamba lile kumbatio, ule mkono ulikuwa ni wa Tiwa Savage na wala sio mkono wa Diamond, yani kavu kabisa. Of course, lakini hatupaswi kumlaumu kwa sababu kitu ambacho hujaambiwa useme kama usikiseme, kwa sababu huo ndo unaitwa ni umbea. Kwa hiyo yeye alijitoa kwenye ile listi ya wambea, nisizungumze kitu ambacho sikijui, bora tu niseme hiki, unaelewa. Sasa mara tu baada ya Darleen kuweza mara tu baada ya Esma Platnumz kuweza kumuishi Darleen hapa heri ya siku ya kuzaliwa, maisha marefu, Darleen aliweza kumjibu Esma Platnumz hapa, alimjibu akamwambia.
Alimjibu Esma Platnumz akamwambia mjukuu wangu, wanaitana mtu na mjukuu. Akamwambia tunataka pati, pesa ziishe, lakini Queen Darleen hajafanya hata pati. Yani hajafanya pati kabisa, ndio ujue kabisa kwamba kuna kufulia duniani huku, yani kuna kufulia. Hajafanya pati yoyote ile Queen Darleen hivi ninavyokuambia. Light kama angekuwa na Isihaka wake si angeweza kufanya hata pati jamani. Lakini cha kushangaza ndio hivyo, hajafanya pati na even Isihaka huko hajaweza kuandika chochote kile ama hajaweza kumpost. Na hapa ujue kweli kabisa ndoa ni ndoano, ama ni kweli kitumbua ni kweli kabisa kimeingia mchanga. Sababu kuna wengine walikuwa hawaamini kama watu wameachana, lakini mume amenyamaza. Of course mume amenyamaza. Sasa utazungumza nini kama mwanaume amenyamaza? Na kwenye birthday ya mtoto Isihaka alimposti ama alimuishi yule mtoto wa Darling birthday ile, lakini kwa mama mtu amenyamaza. Kwa hiyo hapa Esma Platnumz ndiye ambaye amemuishi, Mama Dangote amemute, Diamond amemute, Manko Shamte amemute, lakini Zuchu na huyu Esma Platnumz wameweza kumuishi. Huyu hapa ka comment akasema, Queen Darleen uzee umempendeza sana. Yaani nikikumbuka ule tomboy da, bora angekuwa hivi toka mwanzo, saizi anazidi kuwa mwali. Ama kweli life begins at 40, her birthday queen. Kwa anamwambia ni Darling uzee umempendeza. Yaani kadri umri unavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa mcharo. Sababu kipindi kile cha ujana ndo alikuwa kama Tom hivi. Alikuwa anavaa mavazi mapenzi, baneni makofia mapenzi, ukiangalia na hiyo sauti yake na sura basi ui, yani mawigi haya sikupendeza kuvaa magauni na nini. Ameanza kipindi hiki mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa sasa, ili tuweze kutofautisha kati ya kujumlisha na kuzidisha, ili tuweze kutofautisha mwanaume ni upi mwanamke ni upi, inabidi sasa ujitoe huko ujiweke huko. Na kuanzia hapo hakika ana kila sababu ya kumkumbuka Isihaka katika maisha yake yote, kwa sababu amembadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Kondo hiki ambacho kimefanyika hapa. Kondo hivyo anatuambia kwamba yani miaka yake, yani hakika ujana ama maisha yanaanzia kwenye miaka 40, kwa sababu ukimwangalia Zari na yeye sasa hivi, ukimwangalia Mama Dangote umri unaenda, lakini wanazidi kuwa wacharo. Anyway, unafikiri ni kwa nini Diamond Platnumz hajazungumza kitu wala kufanya kitu kwa huyo bibie? Na ukiachana na huyo tu, hata pia kwa upande wake Mama Dangote, ukizingatia yeye Dali anafanyaga vitu kwa wote wawili, yani kwa Mama Dangote likiwepo jambo lake anafanya, kwa nani huyo, kwa Diamond Platnumz anafanya. Tena kumbuka ni birthday ya mwaka gani la Darling alimpelekea zawadi Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni hivyo, huenda tu ni ubize, hakuna chochote kibaya kilichoendelea, lakini lazima watu wafikirie hivyo. So unaelewa tena. Japo kuna wengine wanasema kama Darling anajipendekeza hivi kwenye hii familia inamkataa, sema tu ndo hivyo, lakini anaungwana, anaonyesha uungwana. Hawezi akamtupa eti kisa tu sio baba mmoja na mambo mengine kama hayo. Anyway, achilia comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.